Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania.
Ni ndugu watazamaji, katika kipindi chetu cha Sauti ya Dada Wadogo kupitia chaneli yetu ya Dada Wadogo Media. Kwa jina nafikiri mnanikumbuka, ninaitwa Sister Cecilia Boniface wa shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Niko na washiriki wenzangu ambao ndugu naitwa
Aikarua Pius.
Aikarua Pius, asante. Regina Tarimo
Fatma Selemani.
na huyu ni Fatma Selemani. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye kipindi chetu ambacho ni mwendelezo wa vipindi vingine ambavyo tulivifanya huko nyuma. Kwa hiyo kabla hatujaanza kuzungumzia, hebu naomba kwanza kidogo tumuite Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba Mungu ndiye mweza wa yote na ndiye anawezesha yote, na yeye ndiye atakayetusaidia ili wasikilizaji wetu na watazamaji wetu basi waweze kujifunza kitu kwa kipindi chetu cha leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Amina.
E Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa kutuwezesha tena kukutana siku ya leo tukiwa wenye afya njema. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, azungumze yeye, aongoze yeye, akaseme na watu wake, ili yale ambayo watayasikia yakawafae kujenga maisha yao na hasa katika malezi ya watoto wao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Baba na Mwana.
Amina. Asanteni. Kipindi kilichopita tulizungumzia swala zima la namna ya kumwandaa mtoto kuwa mke mwema au mama, na kumwandaa pia mtoto huyo kuwa baba mwema wa kutegemewa katika maisha. Tulizungumzia kwamba uchaguzi wa mwanzo kabisa ndio unaofanya maisha ya mtu yanaendaje huko mbele baadaye, kwa sababu tunaona kwamba tumezungumzia mwanzoni binadamu kama historia, lakini kumbe basi historia ile ambayo tulizungumzia wakati ule ndio hiyo ambayo inakuja inamjenga mtu mpaka anakuwa mtu mzima mwenye tabia fulani. Pengine watazamaji wetu hawakubahatika kukiona kipindi kile kilichopita, labda ndio wanakiona kipindi hiki, labda pengine ni mara yako ya kwanza kuona hiki kipindi. Basi tukurudishe tu nyuma kidogo kwamba tulikuwa tunaangalia mambo ambayo yanaweza kumsaidia mtoto tangu mwanzo kumjenga kuwa mama mwema au baba mwema. Tunapozungumzia mwema ni pana zaidi, inahusisha maisha mazima ya mwanadamu, kwamba zile shughuli, tabia na kila kitu kinachofanyika pale ndani ya familia mtoto huyo anakiona, na anapokiona anakopi kila kitu kutoka kwa mama na kutoka kwa baba, na kinakuwa sehemu ya maisha yake. Kumbe akichukua haya, mwisho wa siku yanakuwa ni ya kwake. Kwa hiyo baadaye atakuja kutenda mambo kama anavyotenda mama yake, anavyomwona mama yake kufanya au anavyomwona baba yake kufanya. Kwa hiyo tunaona kwamba uchaguzi mzuri wa tangu mwanzo, kijana anapofanya uchaguzi, mimi nataka kuoa, kwa hiyo anapaswa akae chini ajipange, huyu nayetaka kumuoa ni kweli ana zile karakta au fadhila za kuwa mama na sio mwanamke tu. Basi kama kweli tunaona okay, huyu ni mama kwenye nyumba yangu, maana yake unaandaa mazingira ya kuwafanya hao watoto wa kwako pia waende wakaandaliwe, kama ni wa kike kuwa mama. Na wewe binti ambaye unategemea kwamba umepata mchumba anataka akuoe, unapaswa uangalie mambo mengi sana. Sio nimepata mwanaume, nimepata mume ambaye atakuwa baba, mwenye zile fadhila za kibaba, ambaye kesho na kesho kutwa watoto wangu watajifunza tabia za baba ni za namna gani, na sio tu tabia za huyu mwanaume, hapana, tabia za baba. Kumbe uchaguzi ukiwa mzuri, matunda yatakayopatikana ni matunda mazuri, manake na hawa watoto wataendelea kuchukua mambo mazuri kwa pande zote mbili, na baadaye wataenda kutengeneza na wao familia nzuri, na wao wakifanya pia uchaguzi mzuri. Lakini ukifanya uchaguzi mbaya tangu mwanzo, andaa kupata matunda yaliyo mabaya. Manake ni kwamba ni kama chain au ule mnyororo, kwamba unafuatisha Baba alikuwa hivi, mama alikuwa hivi, vitafuata vitafuata vitafuata, mwisho unakuta cheni ya ukoo ule inakwenda mpaka mwisho yenye matatizo, kama ni matatizo. Lakini kama ni mambo mazuri, basi unakuta hata mtu anatamani ningeoa kwenye familia ile ningefurahi sana. Kwa nini? Muonekano wao, unadhifu wao, ni watu wa kawaida, lakini ni watu ambao wako vizuri, wako very well organized, wanaelewana, wana mipango inayokwenda pamoja, watoto wako wasafi, wana heshima, mambo yanaenda. Kwa hiyo uchaguzi wa mwanzo unatengeneza future nzima ya maisha ya watu, lakini pia ya hasa wale watoto ambao ndo wanajifunza maisha kutoka kwenye ile familia. Sasa kwa hilo nimeona leo niwakaribishe tuchangiane kidogo kutokana na uchaguzi wenu. Sasa hapa tuna dada ambaye yeye ameshafika, ameshapitia maisha ya ndoa, labda ninyi wengine bado. Niulize tu kwamba kutoka kwa dada yangu Fatma, wakati unakutana na mme wako kwa mfano, wakati anakuchumbia, ni mambo gani hasa yalikuvutia kwake?
Ndiyo. Ndiyo. Kiukweli mimi la kwanza nilivutiwa kwanza na muonekano wake.
Alikuwa mweupe, mweusi, mrefu, mfupi?
Alikuwa ni mrefu, mweusi. Kwa hiyo mimi nilimpenda muonekano wake la kwanza. La pili nikawa nimemchunguza katika tabia zake. Nikaona tunaendana. Basi tukaanza maisha, ndo akawa baba wa familia na mimi ndo nikawa mama wa familia.
Lakini sawa, ukaona mnaendana, unafikiri yale uliyoyaona mwanzoni ndio ulioendelea kuyaona katika maisha yenu mle ndani
Yaliendelea kuwa mazuri kwa kweli na tulidumu kwenye ndoa.
yaliendelea kuwa mazuri? Una bahati sana, hongera kwa kufanya uchaguzi mzuri.
Asante. Asante, nashukuru.
Asante sana. Labda sana mabinti wengi wao wana mtazamo kama wa huyu, nataka mwanaume mrefu alafu mweusi. Hiyo ndio picha ambayo huwa mara nyingi mabinti ukiongea nao unaona wanakuambia hivyo.
Ni kweli.
Sasa ni mtazamo wako pia huo?
Hapana.
Huo sio mtazamo wako.
Hapana.
Unafikiri ni nini hasa ambacho unadhani ukikiona kingeweza kukuvutia kwa mume ambao ungependa kuoe?
Cha kwanza ambacho nadhani kwa mwanaume ambaye anapaswa kuwa mume sahihi, cha kwanza awe anajitambua. Cha kwanza awe anajitambua kwamba yeye ni nani, lakini cha pili ambacho nitakiangalia kwa huyo mwanaume ni tabia, kwa sababu mara nyingi huwa wanaficha sana tabia zao za nje. Lakini namna ya mtu anavyoishi inaonyesha dhahiri tabia zake. Mfano, mtu anaweza akawa ni, ukiwa naye kwa marafiki ni mtu ambaye anaongea kauli chafu sana, usitegemee akija kuwa baba wa familia atakuwa anaongea kauli ambazo zitamjenga mtoto wako kuongea vizuri. Lakini pia awe mcha Mungu, awe mchapakazi, sio tu mwanaume wanaume wa siku hizi wanavaa vizuri, wamepiga raba nzuri, mashati mazuri, lakini mwisho wa siku anaishia kwamba ataenda kwa mzazi wake, atalia, atalala pale, lakini ukikutana naye unasema jamani, mume ndo huyu, lakini hamna chochote. Cha kwanza awe anajitambua, anafanya kazi, lakini awe mcha Mungu. Mi nadhani kuna vitu ambavyo ni vingi vya sana vya kuzungumzia, hasa kwenye upande wa tabia, kwa kuongea kauli zake zinaweza kuonyesha yeye ni mtu wa namna gani. Kwangu mimi sana ningeangalia hasa kwenye upande wa mcha Mungu, kwa sababu najua anayemcha Mungu kuna matendo fulani hivi atakuwa yanajiengua yenyewe, kwa sababu anayemcha Mungu hawezi kutukana, kuongea vibaya. Hizo ni tabia ambazo haziendani na mcha Mungu.
Na unafikiri kwa hiyo kwa hayo tu uliyoyaona yanatosha kuwa baba?
Hapana, cha kwanza naweza nikasema kwa upande wangu hivyo, lakini kingine ni awe ananielewa mimi, kwa sababu kama atakuwa tu mwanaume ambaye anataka kukuoa lakini hamuelewani, hamwezi kujenga familia moja. Muwe mnasikilizana kwamba ni kweli wewe unaweza kumuelewa ukamsikiliza, kwa sababu huku nje tunaongea, lakini Ni tofauti na tukiingia ndani tunayokuta ni tofauti, na ndo pale unakuta binti kabla hajaolewa kichwani kwake kunajengeka vitu vingi sana, kwamba nikienda kule nitakuwa na nyumba nzuri, nitakuwa na watoto wazuri, nitafanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba yote yanapotea baada ya ndoa, kwa sababu sicho alichokitarajia, na mwisho wa siku anaona ni bora nisingefanya uchaguzi. Ndo pale ndoa zinaanza kuleta mtafaruku.
Asante sana dada Regina kwa mtazamo wako, maanake wewe. Lakini mimi nimewahi kusikia mabinti wengi wanasema mimi nikipata tu mwanaume mradi ana gari, mimi huyo ndio mume.
Ni kweli ni wapo wengi tunakutana nao.
Ehe. Ni wengi mnawaza hivyo.
Mwingine anaweza akasema namwangalia yule kaka, namna tu anavyovaa ndio kilichomvutia, au tabia, aina ya marafiki, kwamba kwa sababu mara nyingi anakuwa na gari.
Ehe. Ehe.
Sasa unaweza kumuona mtu ana gari lakini sio la kwake.
Wakati mwingine inaweza kutokea na azima la rafiki yake, anajua mabinti mnapenda nini, atakuja na gari mradi anataka kukuoa, anakuja na gari leo, kesho anaenda kwa rafiki mwingine ana azima, anakuja na lingine, unasema yes, mume si huyu.
Ndio.
Kumbe ni maigizo anakufanyia. Kesho na kesho kutwa hana kabisa zile karakta za kuwa mume, ni kwa sababu anavaa suruali na shati anaitwa mwanaume. Kiingia huko ndani ndio muziki unaanza. Sasa kwa sababu hukumpenda mtu, umependa magari.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo kitakacho kwenda kuishi kule sasa ni wewe na gari linalokugonga kila siku. Si ulipenda gari? Kwa hiyo unakaa huko ndani kila siku gari ndumu. Ndumu. Gari ulipenda. Kwa hiyo mabinti ambao wana mtazamo kama huo wajiandae tu kugongwa na magari huko ndani kila siku, kwa sababu alifuata gari na kufuata mtu. Kwa sababu ikitokea hilo gari limepata ajali, hata kama ni kweli la kwake, maana yake upendo umeisha.
Umeisha.
Wengine mnafuata pesa. Mwanaume ana pesa huyu, yani pesa. Yani nakwambia kazi yake ni kubwa, mshahara wake ni mkubwa. Je, ikitokea ghafla amefukuzwa kazi, upendo umeisha.
Upendo unahama.
Umeisha maanake hukupenda mtu, umependa pesa. Kwa hiyo mabinti wengi mnapenda pesa, mnapenda mamali, mnapenda hiki, na hayo sio, yani hiyo sio ndoa. Hiyo haiwezi kuwa sababu pekee ya kuwa mume kwako.
Mume.
Kwa hiyo mimi nadhani ulichokizungumza kitawasaidia sana mabinti waangalie kuna vitu vya msingi vya kuangalia kwa mwanaume na sio ana nini. Ukianza kusema huyu mwanaume mimi nimempenda sana, jiulize unampendea nini? Nini hasa umekiona kwake unakipenda? Je, ni umbile lake? Ana kitambi, kwa hiyo unafikiri anakula vizuri.
Siku kikipungua
Kikiisha hicho kitambi, au pengine kitambi cha matatizo tu, wengine wanaotaka vitambi vya matatizo, unakuta yani basi tu.
kala chipsi mafuta yamezidi.
Kala chips, mafuta yamezidi, anajiandaa kupata pressure.
Ndio.
Wewe unafikiri umepata mume, kumbe ni matatizo unapata. Mwingine unakuta ndio hivyo, nyumbani kwao bwana nimeenda, wamejenga vizuri kweli, yani bonge ya jumba, kumbe ni nyumba ya baba yake, sio ya kwake.
Tunasahau kwamba utaishia kuwa kwa wazazi.
Yule sio kwake, pale ni nyumba ya wazazi. Muulize wewe, vipi mwenzangu, maendeleo yako, mimi nina hiki, wewe una kipi? Tuende pamoja, tuviweke pamoja, tutengeneze maisha. Umeona? Hiyo ndio inatakiwa katika maisha. Kwa hiyo sio usiende kuangalia ana nini. Mtazame kama mtu, huyu mtu ana utu, anzia hapo. Ana utu kwanza. Hata kama hana kazi, lakini anajielewa, ana utambuzi. Kuna kitu ambacho anaweza akafanya akapata kipato. Kwa sababu maisha ya mtu si kazi tu. Unaweza ukapata kazi na ukawa ovyo kwa sababu hujui matumizi ya pesa.
Pesa.
Lakini kama una kazi, hauna kazi, lakini unajua una bajeti yako nzuri, nikipata hela hii inaingia hapa, inaingia hapa, hata kama ni ndogo, tunakaa pamoja. Wewe mke wangu una shilingi ngapi? Mimi na 5,000.
Vijana wengi tumekuwa na mitazamo tofauti inapokuja swala la kuchagua mwanamke ambaye unaona huyu ananifaa kuwa mke wangu. Mazingira ya sasa na katika hasa maeneo yetu ya mijini tunapoishi, niongelee kwanza kwa upande wa mtazamo wangu binafsi, alafu baada ya hapo nitaongea kwa jumla. Kwa mimi binafsi ninachopenda kukiangalia, siko mbali sana na dada aliyetangulia, japokuwa nitaongelea kwa upande wa pili. Kwanza awe ni mtu anayemwogopa Mungu, awe mcha Mungu.
Auanzii sura jamani.
Hapana. Katika mazingira yetu ya mjini, japokuwa kuna ule usemi wa vijana unasema kwamba mwanamke sura, Tabia tutarekebishana.
Umeona?
Upo msemo huo wa vijana wengi wa mjini, lakini katika mazingira yetu ya uhalisia wa maisha ni ngumu sana kurekebishana tabia. Huo ndio uhalisia wenyewe jinsi ulivyo. Lakini kama mtu anakuwa na tabia njema, basi umbile huwa linajitengeneza tu. Ile hali ya furaha wakati wote, ile hali ya kuwa na amani inamfanya mtu awe na hali ya kuvutia. Kwa hiyo kwangu mimi cha kwanza ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Mcha Mungu kwa maana gani? Mcha Mungu kwa maana ya kwamba Mungu ni nafasi ya kwanza katika kila kitu chake katika maisha. Kwa maana ya kwamba anampa nafasi ya pekee, anakuwa ni mtu ambaye ana imani ya kutosha, sio mtu mwenye kutetereka na matatizo madogo madogo ya kimaisha, kwa sababu huwa yapo. Labda cha pili ni mchapakazi. Sifa ya pili awe ni mchapakazi, ni mtu ambaye anaweza kutumia akili yake kujua namna gani naweza nikafanya ili kuweza kumsaidia mwenzangu katika maisha. Kwamba niko katika mazingira haya, ninaweza nikafanya 1 2 3 nikapata kiasi fulani cha pesa ambacho kitasaidia familia. Lakini cha tatu, ukiachilia mbali uchamungu, ukiachilia mbali hilo swala la kujituma, awe ni mtu ambaye anajali na kutambua nafasi ya mwanaume katika familia. Tunatambua wengi wanakuwa ni wacha Mungu, wanakuwa wanajituma, lakini kutambua ile thamani ya mwanaume katika familia ni jambo muhimu pia sana. Kwamba anaweza kujua kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki na mwenzangu atafanya hiki, atafanya hiki, lakini kuna heshima fulani lazima iwepo. Nakumbuka hata mama aliwahi kusema, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa rais, hata kabla pia hajawa rais, aliwahi kusema kwamba pamoja na kwamba yeye ni kiongozi mkubwa katika jamii yetu, lakini anaporudi nyumbani lazima anyenyekee kwa mumewe. Yaani hiyo ni wajibu wake. Akiachilia mbali nafasi alizonazo za kijamii, za ukuu na kuheshimika katika jamii, anaporudi nyumbani yale yote yanaishia mlangoni, anaingia kuwa mke. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine muhimu sana, kwamba mwanamke atambue thamani ya mwanaume ndani ya familia, hata kama kipato kiko sawa, hata kama mwanaume yuko juu, hata kama yeye mama yuko juu zaidi ya mumewe. Kwa hiyo mimi hivi ndio vigezo vyangu vikubwa vitatu ninavyoviangalia. Swala la uzuri wa sura na umbo na nini ni mengineyo kwangu mimi, ambayo huwa yanachukua nafasi ya mwisho.
Unaweza ukamchukua mtu bila hajakuvutia kwanza hata kidogo, sura yake nini, Kweli?
Kwangu mimi ninachokiamini, hayo yote yanajengeka kutoka ndani. Yaani maumbile ya mtu ya nje yanaanzia ndani. Yaani anaweza akawa ni mtu ana mvuto mzuri, anavutia, lakini ukakaa naye ukajikuta tayari kumbe huyu ananifanya mimi ninazidi kuwa mbaya zaidi, au kumbe huyu ni mbaya kiasi hiki. Lakini kama mnakaa na mtu mna amani, mnafurahi, mnacheka, maumbile ya nje huwa yanajitengeneza tu kutokana na ile amani ambayo mtu anakuwa nayo ndani mwake.
Asante sana. Lakini hebu labda tuwasaidie pia vijana wenzako wa siku hizi. Kuna mambo ambayo nayasikia, sijui kama ni kweli, kwamba vijana wamefikia hatua ambayo wanaogopa sana majukumu. Yaani wanaogopa sana majukumu, na wengine wamefikia hatua wanasema sioi kabisa. Yaani bora tu nikae hivi, lakini anapokaa vile anaendelea kutenda dhambi ya uzinzi, lakini ni kwamba tu anaogopa majukumu. Na wengine sasa kwa sababu ya kuogopa majukumu wanaamua kujiozesha, niseme, kwa wanawake wenye pesa. Yaani akishajua kwamba huyu mwanamke ana pesa, yani haijalishi hata kama ni umri wa mama yangu mimi, mradi ana pesa nitaishi vizuri, twende kazi. Ile unalizungumzaje kwa wenzako?
Asante sister. Kuna mambo mawili hapo nayaona. Jambo la kwanza ni vijana wengi kukwepa majukumu yao au kuogopa majukumu, kwamba nitakapoingia kwenye ndoa ni mzigo mzito, kuna 1 2 3 4 5 6 na kuendelea.
Yes.
Na swala la pili ni hilo la hao vijana wanaoamua kujiozesha. Sasa nianze kuongelea hili la kwanza la kukwepa majukumu. Na kiukweli hilo swala lipo kwenye jamii, hasa sisi tunaoishi mijini, lipo kwa kiasi kikubwa sana. Na ninaweza kusema Hiyo inapelekea kwa asilimia kubwa kutokana na wanawake ambao, aina ya wanawake ambao wanapatikana mjini. Ninaweza kusema hivyo kwa sababu mtu mpaka anafikia hatua ya kuogopa, ina maana tayari ameshapitia uzoefu mwingi hapo nyuma kidogo. Naweza kusema kwamba ni tabia za wanawake kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba wanawake wengi wanaonaga wanaume ni kama ATM. Kwa hiyo anapokuwa naye pale anajua huyu ndio ATM mashine yangu. Atahitaji hela ya kusuka, atahitaji hela ya sijui ya kusafisha kucha, atahitaji pesa ya kwenda kuchonga kope, kubandika kope za macho, nguo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo yani atakapokutana na yule mwanaume wake japo kwa mazungumzo tu, ni swala la pesa. Kwa maana leo unahitaji pesa ya hiki, hiki, hiki. Kwa hiyo akikutana tu na mwanaume ni 20,000, 30,000, yule mwanaume lazima mtoke. Kwa mazungumzo tu ya kawaida, habari yako na kadhalika. Sasa mtu akishaona hivyo mara ya kwanza ataona huyu hanifai. Atakwenda kwa mwingine kitu hicho hicho, na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Ataona sasa hapa bado sijaingia katika majukumu, sijawa full responsible kwa huyu mtu. Niko pasho tu, tuko marafiki, ndio iko hivi. Sasa nitakapokuwa committed 100%, huyu mtu nawajibika kwake kwa kila kitu. Huenda ikawa mara 4 au mara 5 zaidi ya hivi. Sasa ndio maana unakuta wengi wakutana wawili watatu wanasema hapana, kwa majukumu haya huyu kila mmoja anapochangia uzoefu wake anaona ni bora niendelee kukaa hivi hivi, kwa sababu kwa hali hii ninayoiona sijawa committed, tayari nimeshaanza kushirikishwa mambo mazito namna hii.
Bora nisioe.
Kwa maana hiyo nitakapokuwa committed sasa ukoo mzima mwanamke utahamia kwangu. Kwa hiyo nitakuwa ni idea za baadhi ya wanaume. Kwa hiyo naweza kusema hiyo imejitengeneza hivyo kutokana na aina ya wanawake wengi ambao tunakutana nao mjini. Katika upande wa pili wa swala hilo la wanaume kujiozesha kwa wanawake wenye kipato cha juu kupita wao, pia swala hilo sikatai lipo kwa asilimia kubwa tu. Na hiyo naweza kusema kwa mtazamo wangu imetokana na kwamba kuna matatizo ya namna mbili yanayopelekea swala hilo. Tatizo la kwanza, upande wa wanawake wenyewe wamekuwa mpaka na umri mkubwa hajapata mtu wa kuweza kuwa naye amejikomiti kwake ili awe kama mumewe, awe mumewe. Kwa hiyo unakuta mwanamke ana kipato kikubwa, anatafuta mume wa kumuoa kwa nguvu, imeshindikana. Sasa anaamua kutumia ushawishi wake wa pesa. Na katika tatizo la upande wa pili kuna wanaume sasa ambao labda unakuta wameshahangaika sana, wengine hawapendi tu kujishughulisha, anapenda tu alishwe na vitu kama hivyo.
Alishwe tu kama mtoto.
Kwa hiyo unakuta haya matatizo mawili yakija kukutana pamoja, ule mstari wa kuyatenganisha unapotea. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo moja kwamba huyu anatafuta mtu wa kuwa naye katika maisha yake, imeshindikana kwa muda mrefu, anaamua kutafuta kutumia ushawishi wa pesa. Huyu naye amekutana na matatizo yake mengi tu, hapendi kujishughulisha pia na vitu kama hivyo na hivyo. Kwa hiyo wakimerge pamoja inakuwa ndo kama solution kwa wote wawili, kwamba huyu amepata suluhisho na huyu kapata suluhisho. Kwa hiyo wanakutana sasa pamoja. Na ninaweza kusema kwa namna moja ama nyingine, inaweza kuwa mbaya au isiwe mbaya pia. Inaweza isiwe mbaya kwa maana ya kwamba tumepata suluhisho la watu wawili, kwa hiyo tatizo limekwisha. Kwamba huyu alikuwa na shida ya kupata mume, amepata, na huyu alikuwa na shida ya kupata pesa, naye amepata.
Wewe ulikuwa na shida ya kupata pesa.
Kwa hiyo unajikuta kwamba kila mmoja alikuwa na matatizo yake, wameyakutanisha pamoja, wameyatatua.
Yameenda.
Na endapo labda kama hakutakuwa na makandokando mengine, wanaweza wakaishi kwa furaha tu na hiyo ndoa yao ikawa nzuri, kama hakutakuwa na makandokando mengine. Lakini endapo yakawepo kwamba huyu sasa nia yake ilikuwa ni kutoa nuksi, ameshaitoa, sasa yuko huru kufanya mambo yake. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo lingine kubwa sasa kwa yule mwanaume, kwa sababu ameshakamilisha ndoto ya mwanamke. Sasa kama amekamilisha ndoto ya huyu, kinachofuata inabidi akubaliane na chochote kitakachotokea. Akubali amri, akubali maelekezo ya kila kitu kitakachosemwa na yule ambaye yuko naye, ambaye amemhodhi sasa huyo mwanamke. Na atalazimika tu kukubaliana na hali hiyo kwa sababu ndo amekubali kuingia huko. Kwa hiyo kama atakubali, basi maisha yataendelea. Lakini vile vile upande wa pili kwa yule mwanaume ambaye tayari amekwisha ingia kwa yule mwanamke, na endapo yule mwanamke akaona kwamba tatizo hili nililokuwa nalo kwa muda mrefu, hii nuksi imenitoka, sasa nashusha roho yangu, Niishi maisha mazuri. Wapo namna hiyo. Kwa hiyo anaendelea na ile attitude kwamba sasa nimemuomba Mungu, nilichokuwa nakiomba muda mrefu nimekipata. Na ikatokea sasa huyu mwanaume naye anasema sasa nimemuomba Mungu nilichokuwa nakitafuta kwa muda mrefu nimekipata. Sasa nimtumie vizuri huyu katika kukamilisha mambo yangu mengine ambayo nilikuwa sijayafanya kipindi kile, bado sijawa na msimamo mzuri wa kimaisha. Kwa hiyo anajikuta kwamba naye wakati huo anaweza akageuka mwiba kwa yule mwanamke. Lakini all in all ni kwamba endapo kama wote pamoja watakuwa wametambua kwamba mimi nilikuwa na shida hii, sasa imetatulika, na huyu mwingine na shida hii imetatulika, wakaamua kuishi in harmony, inaweza ikawa ni maisha mazuri katika maisha yao ya kawaida.
Maisha mazuri. Sawa. Mimi niseme tu kwamba nawashukuru sana kwa kushirikisha. Tutamalizia hapa hiki kipindi, lakini kipindi kijacho tutaanzia hapa hapa tulipoishia, kwa sababu kuna mengi sana katika uwanja huu. Kwa hiyo tutamalizia hapa kwa sasa. Tunawashukuru watazamaji wetu, na tutakapoanza tena kipindi tutaanzia hapa hapa tulipoishia, na tutaanza na kaka aendelee kutupa mang'amuzi kuhusiana na uwanja huo. Asanteni sana. Tumalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
E Mungu, tunakushukuru kwa neema ulizotujalia na kwa haya ambayo umependa watu wako wayasikie. Tunaomba yakawe mafundisho kwao yatakayowasaidia kushinda yale maovu yanayowanyemelea na kuwatoa katika mstari ambao we Mungu unapenda waishi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele.
Milele amina.
Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania.